Tu. Kilichonileta ni hiki. Kama una haraka haraka toka. Umezoea kwenu huko chu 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 chu, ujinga ujinga hakuna. Yaani hii ndiyo ndoa. Hayo mengine ya kwenda kula hata kwako tunao maubwabwa bana. Send off. Ile ni off la maofu mawili. Send. Mnasemaga send off, sio send off. Ni send off. Yaani beba, tupa ng'ambo ya mto. Ndio maana ya send off. Send off. Wakaku off lea. Yaani umekuwa off. Dakika hiyo sio ya muamini Bwana, anatakiwa aone matokeo ya imani yako. Uache vitu. Muamini Bwana. We hawalagi imani, umeelewa? Asubuhi pale anataka chai, sio imani, umeelewa? Anataka sukari pale, sio imani. We imani utaweka kwenye chai? Kuoa mwanangu sio kitanda cha maua. Ni kubeba majukumu, na ndio maana tunataka mwanaume kijana anapooa awe kwanza amejimudu. Yaani wewe kitanda kimekushinda, maana kuoa sio ajali ya gari. Yaani toka miaka 18 unawaza kuoa mpaka unapokuja kuoa, alafu unaambiwa unajua jamani hata kitanda hatuna. Una akili kabisa wewe? Kwani kuoa ni ajali ya gari? Haitokei pupu pupu umeoa. Miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi kununua kitanda? Baba mchungaji, naona maisha yamekuwa magumu na sasa tuna mtoto wa pili, mahitaji yamepanda. Namwambia toka, una akili, gereza lingekuweko la wajinga ningekuweka ndani ukale maharage wiki 2 utoke akili zimekusanyika. Nimebaki za mbili, Yesu moja injili, pili kutunza mke. Lakini katika utekelezaji kutunza mke kwanza ndiyo injili. Kwa utekelezaji hivyo unafikiri naanza injili kwanza? Toka hapa. Wachungaji wengi wameua ndoa zao. Biblia inasema mtu asiyewatunza wa kwao ni mbaya asiye kuliko asiyeamini. Yaani cha kwanza inayokupa sifa ya kuwa mtumishi ni kutunza familia. Ukishindwa kutunza familia hufai. Mimi ni mchungaji, lakini nyumbani ni mume wa mtu. Sijajua kama mama umewahi kuniita mchungaji. Akajawahi kuniita mchungaji kule nyumbani. Huko ofisini mchungaji, mchungaji. Nyumbani kule we ni baba wa nyumba, baba, baba, baba. Na mimi nasema amina. Maana ndio cheo changu hapo, maana yake baba, husband, house band, kambi inayounganisha mambo yote humo ndani. Lazima kila kitu kikae vizuri. Kuna mwanaume, ukitaka kuelewe mwanaume asiyefaa ni mwanaume ambaye akikaa na mke wake anasikitikia maisha, maisha yamepanda, sijui mwaka huu itakuwaje. Ukiwa na mwanaume wa namna hiyo una uchuro, yani ule huna mwanaume, yani pale una nusu msukule yani. Yaani leo ni NY TV. Ujionyeshe kuwa mwanaume unapooa. Namba moja, ukajionyeshe kuwa mwanaume, kuthibitisha kwamba huyu mwanamke hajakosea wala sio ajali kuolewa. Muulize mama yako pale, wewe kwanza utakauliza kako smart. Haleluya. Yes, mwanaume mimi bwana. Haleluya. Aya, haleluya. Amen. Majumba sita, amen. Yes. Onyesha kuwa mwanaume. Wanaume mnaoterekeza nyumba zenu muache kabisa. Kuna mianaume mingi imeterekeza familia, halafu mama ndio anahangaika, mara akakope, mara nini, vikoba, mpaka amegeuka naye kuwa limkoba. Maana wanawake wanateswa na vikoba, koba, koba, koba. Mwanamume limelala tu vipi, ile mkoba wa kwanza mmesharudishiana, linaulizia tu, nafikiri auditor la mikoba. Wewe mwanaume fanya kazi. Wananisikia wanaume wategeaji? Yuko smart. Kila mmoja hapa yuko smart, si ndio? Abe.
Wewe ukitaka uelewe mwanaume ana shida, angalia kora za mashati. Wewe ukitaka uelewe mwanaume ana shida, angalia kora za mashati. Huku unakuta mwingine inabidi anafika hatua anachukua mashati mawili anakwenda dirishani aangalie lipi lina nafuu kwenye mwanga. Sasa na mama anasema hilo liko nafuu nafuu. Mama anamfanya achagulie kati ya yaliyo chafu, anamchagulia moja ambalo liko nafuu nafuu. Sasa hiyo sio ugonjwa wa kawaida. Katika ugonjwa wa ng'ombe hiyo ni sotoka. Na wafanyakazi wengi huku wa ajabu kabisa, mama yuko nyumbani, baba ana ndio gari huko, wewe binti we, anamuita binti wa nini? Wa kazi, kampokee baba. We mwanamke, nataka nikwambie mbele ya kadamnasi, akili yako imeibiwa. Huwa kuna neno gumu na kuuliza maswali wanawake, niwaulize na leo na wanaume mpo, niwaulize. Unaweza kumpa mbwa akulindie mshikaki? Maana hata kuna wengine akijaliwa kwenda Marekani tu kidogo, nakwambia akija huko kisha kuwa mzungu, wewe una akili kabisa, yani katika lijinga likubwa ambalo naenda Marekani nakuja na ninaanza kutembea kizungu. Yani wewe hata akili ya kuzaliwa huna, yani mjinga mkubwa. You betray your own nation, unaasi asili yako. Bwana, nenda Marekani, nenda wapi, mimi Mwafrika tu, yani niko hivi hivi, wala sitaki kufanana na yoyote. Natembea Kiafrika, naongea Kiafrika, mimi Mwafrika, tena najitambulisha mimi Mwafrika Mtanzania. Bani nimemwona mama yenu siku moja amekuwa mzungu. Ametembelea makabila, mataifa mangapi duniani? Toka hapa. Mabara mangapi? Matano. Kasoro Australia tu, mabara yote ametembea huyo mama. Kasoro Australia tu, na wameshatualika na kwenyewe nitakupeleka mtoto wa watu. Kasoro Australia tu. Wako kama mama hapo. Sasa umewahi kukakuta anakuja anasema yes yes. Kwa kawaida tu. Cha mwingine anaenda tena anaenda Dubai tu. Anakuja, yani watu mnatafuta pa kukaa. Jamani.
Yesu asifiwe. Nasukuma kusema neno moja kabla sijaomba. Tuko wakati wa mwisho. Yesu anarudi wakati wowote. Mpaka sasa hivi vita vya Israel na Mashariki ya Kati vinaashiria Armageddon. Dalili ya mwisho kabisa ya kuja kwa Yesu ni kujengwa kwa hekalu. Na Rabbi Chaim Richman ameanza taasisi ya kujenga hekalu mwaka 1987, na mpaka tunapoongea sasa kila kitu kiko tayari na ujenzi umeanza. Maandalizi yote ya mpinga Kristo yako tayari, bado kanisa liondoke. Naomba kuionya dunia, Yesu anarudi. Sina tabia hii ya kusema, lakini sasa nalazimika kusema. Katika maisha yangu Yesu amenitokea mara kadhaa, na kwa mara ya mwisho nilikuwa natoka Mozambiki. Nilikuwa katika wakati mgumu, nikimwomba Bwana aniondolee ujumbe wa matengenezo, ampe mtu mwingine na anipe nchi nyingine. Lakini nilipofika ni kwa Dara, Mungu akanikatalia. Kwa hiyo nataka niwaonye, pamoja na harusi, Yesu anarudi. Dunia nzima sasa iko kwenye heka heka the New World Order, mpango mpya wa ulimwengu.
Mnaelewa juhudi za Papa Francis pamoja na viongozi wengine katika kuanzisha dini moja ambayo ndio itaongozwa na mpinga Kristo. Tayari wana wa Ibrahimu watatu wameshaungana, Kristo imeshazinduliwa mwaka juzi. Kwa hiyo tuko mwishoni kabisa. Naomba pamoja na furaha, jiandae, Yesu anarudi. Ishara nyingine ngumu kabisa, Ufunuo 16:12 ilitabiri juu ya kukauka mto Frati ambao ulikuwa unanywesha bustani ya Eden. Kitu cha kushangaza, mwaka jana mto Frati umekauka ghafla. Na umekauka katika Biblia ni kupisha majeshi ya Urusi yanapokuja kuipiga Israel. Naomba nionye hii sherehe tufurahi, lakini ujiandae, Yesu anarudi. Wakati wowote Yesu anarudi. Kiama imeshafika. Kama unafanya mchezo uache. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema hii ambayo umetupa usiku wa leo. Mpe neema mjakazi wako anapokwenda kunena neno lako kama nasaha kwa Juhudi na Leah ambao Mungu umewapa kuanza familia mpya leo. Tunakushukuru kwa neema yako juu ya watoto hawa, na bila shaka mkono wako ulio hodari kama ambavyo umekuwa nao katika maisha yote ya ujana, Bwana utakuwa pamoja nao hata katika maisha haya mapya. Roho wa neema mfunike mjakazi wako na mtumishi wako, ili anene yale ambayo yanatoka kwako kwa muda huu mfupi, katika jina la Yesu Mwokozi, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Napenda tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ya Juhudi pamoja na Leah. Mungu amewatoa mbali mpaka hapa ambapo amewafikisha. Vijana wengi wanapooa wanasahau kwamba sasa kilichobaki ni nini. Kama ambavyo mchungaji amegusia pale wakati akifunga ndoa. Ujumbe mfupi wa jioni ya leo ni kumtumikia Mungu, na tunaupata kutoka Yohana 12:26. Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kama mnapenda mkaheshimiwe na Mungu, na Mungu asiwaache. Kaanzeni hivyo hivyo katika kila jambo, mkajitoe kwa mioyo yenu yote kumtumikia Mungu. Juhudi, nyumba yako ikaanze na jambo la kumtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaenda kuongea mambo matatu kwa kifupi. Aina za utumishi. Nitaenda kuongea aina tatu. Kwanza, kuwaambia watu habari za Yesu. Yaani Juhudi na mke wako mkashuhudie watu habari za huyu Mungu. Watu wengi leo ile shauku ya kumwambia mwingine Yesu ni nani, ile shauku ya kujitoa wengine wamjue Mungu, wengi mioni mwao haimo. Huo ndio moyo wa Mungu. Mungu anapoona watu waliomfahamu Mungu hawabaki wao peke yao wakimjua, anawaambia na wengine. Mungu lazima atawabariki watu wanaowasaidia wengine kumjua yeye ni nani. Hata wakati mwingine toka na mke wako, nendeni mkashuhudie, kawaambieni watu habari za Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mnamgusa Mungu katika nyumba yenu. Na sisi wote tulioko ukumbini, kama ambavyo mchungaji ameshatuambia, ni siku za mwisho. Wewe ambaye umeshampata Yesu, hebu usikae na huo ujumbe peke yako. Waambie wengine Yesu ni nani. Waonyeshe wengine hatari iliyo mbele kama hawatampata huyu Yesu. Na matendo yenu na maisha yenu yawe barua inayotembea ikisomwa na kila mtu, ikisema Yesu ni nani. Watu wengi waliokoka leo Wanasema mdomoni, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini maisha yao na matendo yao yako kinyume na Mungu. Maisha yenu yakamtangaze Yesu hata kabla nyinyi hamjasema. Maisha yenu yakamtangaze Yesu. Pale nyumbani kwenu watu wajue hawa wana Mungu, majirani wajue hawa wana Mungu. Basi mtakapowapelekea habari njema watazikubali. Kwa hiyo kamtumikieni Mungu kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Na jambo la pili, kamtumikieni Mungu kwa mali zenu. Hicho hicho mlicho nacho mkaanze kumtumikia Mungu. Na siri ya kumtumikia Mungu, mkawe wachapa kazi. Msipochapa kazi, Biblia inasema mvivu hana kitu cha thamani. Mvivu hana kitu cha thamani. Mvivu akisikia tangazo kanisani la changizo ya kumtumikia Mungu, moyo unauma. Mvivu saa ya kulima anasema njiani, anatoa sababu, atatoa sababu. Watu wote wavivu hawawezi kumtumikia Mungu, maana hawana kitu cha thamani. Juhudi na mke wako mkawe wachapakazi, ili muwe na kitu cha kutumia nyinyi wenyewe na mpate cha Mungu pia. Bwana Yesu awabariki. Na mwisho nimesema matatu, mkamtumikie Mungu kwa nguvu zenu. Msiache kushiriki kazi za nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kazi ni nyingi, kwa hiyo mtumie nguvu zenu muifanye kazi ya Mungu. Wengi hiyo sasa hivi hawawezi, wanatamani kila kanisa liajiri watu hata wa kufagia kanisa, hata wa kuosha viti. Na mshukuru Mungu, sisi baba mchungaji wetu, Mchungaji Moses Magembe, sema hata ajiri mtu kwa ajili ya kazi za ndani ya kanisa. Tutafanya wenyewe kwa mikono yetu, na kwa kufanya hivyo tunamwona Bwana akitubarikia. Kwa hiyo mkamtumikie Mungu kwa nguvu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwisho kabisa, Mungu atawaheshimu, hata waacha. Mkiwafanya hivyo mtatambuliwa na Mungu. Mungu atasema kule duniani mahali fulani wako watumishi wangu Juhudi na mke wake. Kwa hiyo mtaziona baraka za Bwana na Mungu awabariki. Naomba tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, sante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Sante Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kifupi cha maneno yako cha kuasa vijana wetu ili wakaanze na kukutumikia. Mwamba wangu, ninakushukuru kwa sababu hutawaacha. Ninakushukuru kwa sababu utasimama nao, utawasaidia Bwana, na mkutano mzima huu na uweka mikononi mwako. Ni katika Kristo Yesu aliye hai nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Na ili mtumike vizuri ninapoondoka, maombi pamoja na ibada. Hivyo msisahau, hizo ndio kinga yenu, na Mungu atawabarikia. Asante.
Amen.